Sifu Yesu Kristo, wapendwa.
Amina.
Kwa majina yangu ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro na niko na wenzangu hapa. Kuna sehemu ya vitabu watakuwa wanasoma, na wakisoma kwa ajili ya vile nimetaka nisomewe, mtu atakuwa anajijulisha kabisa, utawajua. Tuko kwa kipindi kingine cha leo ambacho leo ni Tuesday tarehe 26. Tunasonga na vipindi vyetu. Ningependa kusema ya kwamba leo ujumbe wetu ni ujumbe tu ambao ni wa kufungua watu ya kwamba tusiwe na hasira. Kuna kitu kinaitwa kudhibiti nafsi. Wazungu wanasema self control. Yaani tuwe watu ambao katika huduma ama mahali popote tunapoishi tuweze kudhibiti nafsi zetu. Unakwazwa, unatendewa mabaya, unakosewa, iwe ni kwa ndoa, kwa kusanyiko, sehemu yoyote, lakini uko na kitu kinaitwa self control. Unaweza kuzuia hasira na kisha baadaye ukatengeza jambo, maana hasira huharibu mengi. Tuache hasira, na hata tunapokwazwa tukajizuie, tuwe na self control na tudhibiti nafsi zetu, ili chochote tunachofanya kikaishie vyema. Leo nitaanza kwa kusema ya kwamba muwindaji ambaye hawindi mbali na kwake, yeye kila siku akitoka kuwinda haendi msituni, anawinda hapo hapo karibu na nyumbani. Yeye anawinda karibu na nyumbani, siku moja itaishia kumdunga ng'ombe wake mwenyewe mshale, kwa sababu hatoki kuingia katika msitu, haingii katika kilindi cha msitu. Yeye anazunguka hapo nyumbani, si utakuta mbuzi wako na ng'ombe wako tu umdunge mshale. Ndivyo ilivyo katika makusanyiko. Tumeokoka, tunatembea na kusanyiko, lakini haitupasi tuwindane wenyewe ndani ya makusanyiko, bali ni tutoke tukahubirie watu waokoke, waje waingie ndani. Lakini unakuta katika makusanyiko kuna malumbano, kuna hasira, kuna vita. Jamani, hii itafanya injili irudi nyuma. Wacha tutoke tutafute wale ambao bado hawajaokoka waingie ndani, tuwafunze mambo mema. Na hii itafanyika wakati utakuwa na kitu kinaitwa self control. Utaweza kudhibiti nafsi yako kwa kuongea, kwa chochote unachofanya, hata unapotendewa mabaya, dhibiti nafsi yako. Nisomee Tito 1 mstari wa 8.
Tito 1 mstari ule wa 8.
Kwa majina mtumishi.
Kwa majina ninaitwa Anderson Mramba, tuko hapa Beroya chini ya mchungaji Servant Charles Ongoro, tukisaidiana kusukuma gurudumu la imani la Injili kwa mataifa ili wapate kubarikiwa na kukua katika utakatifu. Basi nipe masikio yako usikize hili andiko la Tito 1 mstari ule wa 8.
Ndiyo.
Inasema hivi: bali awe mkaribishaji,
Bali awe mkaribishaji, mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu,
mpenda mema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake.
mwenye kudhibiti nafsi yake. Hiyo ndiyo pointi yangu, kudhibiti nafsi. Kinaitwa self control. Yaani wewe ni mtu ambaye unaweza tendewa jambo baya na usionyeshe hasira mpaka wale watu waliokutendea ubaya washangae kwamba huyu mtu akasiriki, kwa sababu umewaangalia na umejua hawa nikiongea nao zaidi watanikwaza. Sasa unadhibiti nafsi yako. Nafsi kwa kizungu wanasema destiny. Ndani ya nafsi ndiyo sehemu ambapo mtu hufanya maamuzi. Sasa kama nafsi yako maamuzi yake inafanywa katika roho, utadhibiti nafsi yako. Wapendwa, kuna mambo mengi sana tunapitia. Mara nyingi hata katika ndoa unakuta kama mama ameolewa na ameamua kuolewa, ni lazima adhibiti nafsi yake, maana ndani ya hiyo ndoa atapitia dharuba, atapitia vita, lakini adhibiti nafsi yake, asiwe na hasira na kila saa awe mtu wa furaha. Kama wewe ni mzee na umeoa, dhibiti nafsi yako, usiwe na hasira, ujicontrol. Kuna mambo yanaweza tokea kwa ndoa mazito. Mara nyingine unakuta mama, makosa imetokea kidogo kwa nyumba, mama ashabeba bagi, anasema mimi naenda kwetu. Hiyo ni hasira. Kumbuka, kwa hiyo hasira ambayo anafanya, akienda kwao akikaa wiki moja, ile hasira ikipungua, atajiona yeye mwenyewe kwamba ni mkosa, kwa sababu hakudhibiti nafsi yake. Na Waswahili wanasema hasira Ni hasara. Na mimi nakwambia hivi, kurukaruka kwa maharagwe ndio kuiva kwake. Maharagwe hawezi kuiva mpaka yarukeruke. Kwa hiyo katika kusanyiko, katika ndoa, kadri unavyokwazwa kwazwa ndani ya ndoa yako, ndio unakuzwa katika imani, ndio ndoa iwe dhabiti. Usikie mtu amekaa miaka 50 ndani ya ndoa, huwa amepigwa pigwa, ndio hayo maharagwe yanayorukaruka. Mpendwa, kuwa na kitu kinaitwa self control. Dhibiti nafsi yako. Wakati unapokwazwa, jua kwamba hasira haitakusaidia. Kwa hivyo chochote unachokwazwa wewe vumilia. Mara nyingi nimeona watu hata wanakwazwa na wanacheka tu, anajua hii nikiingilia itaniletea shida. Katika ndoa mama anakwazwa, baada ya dakika 2 anacheka tu. Katika kusanyiko hapa pia tunagongana, unaweza kusikia mtu amekukwaza hapa na pale, lakini dhibiti nafsi yako, jua kuvumilia. Kuna mtu unaweza kaa naye umemkwaza na anacheka na wewe mpaka mtaachana bila kujua kwamba huyu mtu amekasirika, kwa sababu ako na self control, amejua kucontrol nafsi yake. Lakini wale ambao hawajui kucontrol nafsi zao, mtu anakasirika, kama hamtaki mimi naenda kwa nyumba, mama umefanyiwa kitu kidogo, narudi kwetu. Wacha nikwambie, kama wewe ni mama, wakati ule utaacha nyumba yako urudi kwenu kwa ajili ya kukosa kudhibiti nafsi yako, kwa ajili ya kukosa self control. Kule kwenu wamama ambao watakuona umerudi, watakuona wewe ni hatari sana, maana dakika kidogo tu utanyakua wana wa mtu. Na pia isitoshe, ukirudi kwenu ukae miezi 6, miezi 7, utakuwa uko jahazi, itakuwa kila mtu anakupitia. Na ukisema utapangisha nyumba uishi peke yako, sasa ndio wanaume watakupitia, hakuna atakaye kuoa. Itakuwa mtu akiwa na 200 anaokoa jahazi anapita. Kwa hiyo chunga sana, usiache ndoa yako kwa hasira. Dhibiti nafsi yako, control your temper. Wewe mwanamke huwezi kumfokea mwanamume na ikawa sawa, akikukosea jicontrol. Mwanaume naye usimwambie mkeo maneno ambayo si ya sawa. Control nafsi yako, na ukicontrol nafsi yako utaishi vizuri kanisani, utaishi vizuri nyumbani kwako, utaishi vizuri na familia, maana hata unapokwazwa wewe unacheka. Makofi kwa Yesu. Nisomee Mithali 15:1.
Kitabu ni Methali mlango wa 15 mstari wa kwanza inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Jawabu la upole hugeuza hasira. Wakati ambapo unajua kudhibiti nafsi yako, wakati ambapo uko na self control, hata ukikwazwa utatoa jawabu la upole, na hasira za yule ambaye anakukwaza zitapungua kwa majibu yako kuwa mazuri, maana unajua kujidhibiti, unajua kukontroli nafsi yako, na utamfanya apunguze hasira zake. Kama ni kanisani, kuna mtu anaweza kuja kukukwaza, anakuletea maneno, anakuita hivi. Control nafsi yako, control your temper. Wewe ni mteule, kwanza jitambue, mimi ni nani, na wakati naongea ninaongea nini? Mimi ni mteule, napaswa kuongea nini? Hapo ndipo utajua kudhibiti nafsi na kujikontrol. Katika ndoa, jua wewe ni mama, jua wewe ni mzee, unahitaji kuongea nini kwa wakati gani? Maana hata watoto wako wanahitaji kukuona kuwa mfano mwema, uwe role model kwao, na itafanyika wakati unadhibiti nafsi zako. Kwa hivyo jawabu la upole linageuza hasira. Mtu yoyote mwenye hasira hana self control. Ninakwambia kuna watu wamegundua hii siri ambayo naifundisha leo. Kama wewe utakuwa na hasira ya kwamba nawacha hii, nawacha hii, baadaye ukienda kuketi ndio utakumbuka kwamba umekosea na kurudi itakuwa ngumu. Tuwe na jawabu la upole na tucontrol nafsi zetu tunapoongea. Mimi nimewahi kuona watu, mtu amekwazwa kabisa lakini anacheka tu. Mtu amekwazwa kabisa lakini amejizuia. Hata tayari mtu anataka kumpiga lakini anacheka, anasema mwacheni, kwa sababu anajua kujikontroli nafsi yake. Mimi na wewe ambaye tumeokoka leo tujitambue ya kwamba hasira itatuharibia. Tujue kukontroli nafsi zetu kwa kila jambo tunaloambiwa. Wacha nikwambie, kuna wakati unaweza kuletewa ripoti ya kifo, mamako amekufa, ndugu yako amekufa, mjomba wako amekufa, na uko kanisani na wewe ndio umepangwa kuhubiri. Wakati ule umeletewa zile habari, kama una self control utashindwa kujidhibiti na utaacha huduma ukilia, ukiketi chini. Lakini unaweza kusikia habari kama hizo na ukahudumu mpaka ukamaliza, ndio ukatoka ukasema hey, ilikuwaje? Kwa sababu unajua kukontroli nafsi yako.
Wapendwa, ninawaomba ninaoongea nanyi leo, dhibiti nafsi yako kwa mabaya na kwa mazuri, lakini mambo yote nimelenga hasira. Usiwe mtu wa hasira siku zote, control nafsi yako. Twende kwa Mhubiri 7 mstari wa 9. Hasira hizi ambazo nazizungumzia, wacha tusikie habari zake.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji.
Amina.
Basi nikisongeza ujumbe wa kuhusu mambo na hasira.
Ehe, twende mtumishi.
Mhubiri 7:9.
Kwa majina
Kwa majina yangu naitwa Thomas Changawa. Niko chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro.
Amina.
Hapa Bombolulu. Karibu sana msikilizaji kwa ujumbe huu wa hasira.
Amina.
Basi tukiendeleza ujumbe huu kwa maandiko ya Mhubiri 7 mstari ule wa 9. Unasema hivi: Usifanye haraka kukasirika rohoni.
Usifanye haraka kukasirika rohoni Usifanye haraka.
mwako.
Hebu rudia hilo andiko mtumishi.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, eh?
Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wapendwa, nafikiri mmelisikia hilo andiko. Usifanye haraka kuwa na hasira. Hii ndio inaitwa self control. Kama huwezi kudhibiti nafsi yako, hata mtu akikusalimia utaanza kuwa na hasira. Mtu anaweza kukuita tu fulani, hebu njoo, una hasira kwa sababu umeshindwa kukontrol nafsi yako. Lakini leo nimekufunza jambo moja, kwa mtu yeyote aliyeokoka ni lazima ajue kudhibiti nafsi yake na anaongea nini kwa wakati gani. Na hata mtu akakufuata na maneno, jua hayo ni majaribu, yashinde kwa kuwa na furaha na kutoweka hasira, kwa sababu hasira hii tunayoizungumzia inakaa kwa mtu mpumbavu. Ukiona mtu saa yote yeye ni kufoka, yeye saa yote ni kukasirika, yeye saa yote ni kukimbia mahali watu wako, yeye anasema kaeni, mimi naenda. Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Nasi tumeokoka na anayekaa ndani yetu Yesu Kristo sio mpumbavu. Kwa hiyo kama sisi tumeokoka, wacha tujue kudhibiti nafsi yetu, hata kwa kuongea maneno ya kinywa chetu. Tukidhibiti nafsi kwa ndani, kitakachotoka kitakuwa chema. Shida sio kupenda, shida ni kupata yule atakayekupenda jinsi ulivyo. Na ukidhibiti nafsi yako utakuwa mzuri na utapendwa jinsi ulivyo wakati umedhibiti nafsi yako. Wapendwa, jambo hili ni dogo tu, lakini hasira imeharibu mambo mengi. Hasira imevunja ndoa, hasira imefanya watu wameuana, hasira imefanya sahii watu wengine wanaozea shimo la tewa. Wewe na mimi leo tujifunze kudhibiti nafsi. Unaona kama sasa tuko wanaume hapa, ninakufunza wewe mzee, hata ndani ya nyumba yako jifunze jinsi ya kuongea na mke wako. Mke wako anaweza kukujibu vibaya, yamkini hajaokoka na amekujibu vibaya. Control your temper, sio uanze kumpa moja mbili na maneno makali. Wewe mwangalie ucheke, tuseme mamake fulani, mbona unanijibu hivi leo? Umecontrol temper yako na amani itakuwa pale pale. Yaani umekuwa mzee wa hekima wa kudhibiti nafsi yake. Ninawaomba wapendwa, tusiwe na haraka ya hasira, bali tuwe na self control katika maisha yetu. Nisomee kitabu cha mwisho, Methali 29:22, nitamalizia hapo kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina najulikana kama Job Mugambi. Tuko hapa Bombolulu tunaendesha Injili, tunasukuma gurudumu la Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuangalie Methali 29 22. Inasema, mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana.
Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu Huasi sana. Makofi kwa Yesu. Nitarudia ufafanuzi huu kidogo ili upate kuelewa hata pia kwa ujumbe wa leo. Kuna wakati niliwahi kueleza, hasira ni mambo ya kawaida tu, lakini ghadhabu ni zaidi ya hasira. Kwa mfano, nikupe mfano tu. Wakati kuna mtu amekosea mwenzake, na huyu mtu ana bunduki, akampiga risasi 10, na ingefaa tu ampige moja tu awe amekufa. Ukisikia mtu amepigwa risasi moja amekufa, huyo mtu alikuwa na hasira tu. Lakini ukisikia mtu huyo huyo amepigwa risasi 10, jua huyo aliyempiga risasi 10 alikuwa na hasira ya juu zaidi. Kwa hivyo ghadhabu iko juu ya hasira.
Kwa hivyo ninakwambia ya kwamba mtu yoyote ambaye ana hasira mara nyingi huharibu mara nyingi vitu vingi, na ikiwa rafiki zako ni watu wa hasira hasira, watakuchochea ili uendeleze ugomvi. Kwa mfano, tuko mahali tumeketi tunajadili jambo, lakini kuna mtu anakwambia yule atakuchezeaje bana, mpige bana. Huyo mtu ni wa hasira na anakuchochea wewe ili utende ghadhabu ama utende ugomvi. Wapendwa, tunapoketi tuwe na self control kwa kuongea, tu control maneno yetu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Kama ingekuwa pesa zinatundwa juu ya mti, basi tumbili na manyani wangeoa wanadamu wote, maana kila mmoja angekimbia kupanda juu ya mti. Lakini pesa zinatafutwa. Sasa mahali ambapo pesa zinatafutwa ni lazima kutakuwa na kukwazwa kwazwa, lakini usiwe na hasira kazini, usiwe na hasira popote unapoenda, jaribu kuvumilia. Kuna watu wamewahi kupandwa na hasira hata wakapiga matajiri wao, hata wakaharibu kazi, hata wakaongea maneno machafu. Mimi nakwambia uwe na self control na Yesu Kristo wetu atakubariki. Nimeomba sana na nakuombea. Kama we ni mtu wa hasira, kuanzia leo jifunze tu kuongea. Kama ni mke wako amekukosea, mwangalie tu ucheke. Kama ni mtoto wako, jaribu kuongea naye kwa njia nzuri, na wewe utakuwa mtu mwema na hautapata vita na hasara hasara. Ningependa kuacha nafasi hii kwa watu wawili ambao ningependa wasongeze ujumbe huu kisha tumalize. Ningeanza na ndugu yetu Karabu Mramba, karibu.
Nashukuru kwa nafasi hiyo mtumishi. Ujumbe kuhusu hasira.
Yes.
Hii ni jambo ambalo huwa linatendeka katika mahali popote, makanisani, katika viwanda vya makazi, makampunini. Lakini tujifunze hivi. Ukisoma Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3 mstari ule wa 12 inasema hivi. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Ndio.
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendeleza na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unajua mwanadamu yoyote ambaye ameokoka na anapenda kuishi maisha ya utauwa, huyo ni lazima ataudhiwa.
Ndio.
Na neno linatuambia nini hapa? Unapoudhiwa usiwe na hasira.
Yes.
Bali Kristo mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mkarimu, alikuwa mnyenyekevu hadi maiti akakufa. Tujifunze hivi, wakati unapokwazwa lazima utakuwa na hasira.
Ndio.
Lakini ile hasira isikuweke kiwango ya kwamba uweke chuki hata ukosane na watu. La, utakuwa unakosea Mungu na hatimaye utakuwa unatenda maovu, hatimaye utatenda dhambi na uzima utaukosa.
Ndio.
Ndugu yangu, usifanye hivyo. Kuwa mkarimu, nyenyekea. Amekukwaza, nyenyekea, sema asante ndugu, hapo hujanifanya vizuri, lakini ulikuwa ni ufanye hivi na hivi ndio iende sawa. Pale unajaribu kumnyosha, na kama hataki, sema asante ndugu yangu, usonge mbele, mwache hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha mwisho nikisoma Tito 1 ule mstari wa 11 na 12 inasema hivi. Tito 2 mstari ule wa 11 na 12.
Tito 2 Ni sawa.
Inasema hivi. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote,
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
imefunuliwa, nayo
nayo
yatufundisha kukataa ubaya,
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi maisha ya utauwa.
na tamaa za dunia, tupate kuishi maisha ya utauwa. Ni hivi.
Amina.
Najua utakwazwa katika hata mahemani. Hata tukisoma katika laini nyingine wa Samueli wa kwanza, Ana alikwazwa na Penina.
Ndio.
Lakini unapokwazwa umepata pointi ya kuingia maombini, uzungumze na Yesu ili Yesu azidi kukupa mwelekeo.
Ndio.
Musa naye akakwazwa na Farao. Magugu na ngano siku zote zinakaa pamoja.
Ndio.
Na hizi zote zinagongana.
Yes.
Sasa Yule mwenye haki akigongwa anapata pointi ya kuingia katika faraga na maombi na Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujumbe huu ni mzuri, kuwa mzingativu na utabarikiwa.
Amina. Pigia Yesu makofi. Jua kudhibiti nafsi yako hata unapokwazwa. Mfano wa Ana na Penina. Ana alikuwa anatukanwa sana kwamba hana mtoto, hazai, lakini analia, mwisho anasema Yesu nakuachia wewe. Lakini sasa kuna watu wamewahi hata kuharibu kazi kwa ajili ya kukosa kudhibiti nafsi zao. Anakwazwa kidogo kazini, anasema kwendeni na kazi yenu. Anakwazwa kidogo kanisani, anasema kaeni na kanisa lenu. Mtu anakwazwa kidogo tu kwa ndoa, ni mama hakuosha vyombo, anasema kaa na nyumba yako. Mzee anakwazwa kidogo tu na mke wako na mke wake anamfukuza, lakini mwishowe atakuja kujuta baada ya wiki moja mbili, amebaki peke yake, anaungua na masufuria na kuosha vyombo, ndio anajua kwamba kweli hasira ilifanya nikamfukuza mke wangu. Tusijutie baadaye, bali leo nimekuambia control yourself. Hata kama hasira zimekupanda namna gani, kama mwanadamu, dhibiti hiyo hasira, na ujue ya kwamba ukidhibiti hiyo hasira umeleta amani, wala sio mafarakano. Na acha nafasi moja kwa yoyote aliye tayari kati yetu. Kuna mtu ana andiko tayari tayari, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa Mhubiri tumesoma ya kwamba hasira uwe inakaa kwa kifua ya mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiangalia Methali 29 hapo 11 inatuambia ya kwamba mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Ehe, nimeipata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaona andiko linatuambia ya kwamba mpaka ufikie viwango vya kuwa na hekima, ni lazima huwe mwenye anazuia na anadhibiti nafsi yake, ili uweze kufika viwango vya hekima, uweze kuwa unatuliza mambo mengi, kwa sababu kama utakuwa na hasira na unaitirisha yote, inaonekana wewe hautakuwa hata kama ni mzee wa busara au mzee wa hekima, utakuwa ni mpumbavu. Andiko limetuambia hivyo. Kwa hivyo mbarikiwe kwa hiyo.
Amina.
Amina.
Wapendwa, ndiyo mtu aitwe kwamba fulani ana hekima, huwa ameonekana na hekima ya kujizuia, na hata akitendewa mabaya anaonekana kwamba anajua kujizuia. Lakini kama huwezi kujizuia, itakuwa hatari sana. Jizuie na udhibiti nafsi yako, na uwe na self control kwa kuongea, kwa kutenda, na hata hasira ikikupanda namna gani, usichukue hatua mikononi mwako. Mwambie Yesu, nimeokoka, tawala maisha yangu. Kuna mmoja labda ana jambo. Yupo eh? Karibu karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana.
Ndio.
Niko hapa Bombolulu, niko chini ya mtumishi mchungaji Charles Ongoro Kondo.
Ndio.
Ujumbe ni wa hasira. Bwana apewe sifa.
Amina.
Amina.
Hasira hizi, nikisongesha ujumbe huu ni kwamba wakati mwingi sana tunakosa kujicontrol nafsi zetu kwa sababu ya kubeba kila maneno. Ni sawa? Sasa Biblia inasemaje? Tuangalie katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari ule wa 20. Inasema hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani,
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema Asifanye dhambi.
ambaye afanya mema asifanye dhambi. 21.
Ndiyo.
Tena usitie moyoni mwako maneno yote
Tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa,
yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako
usije ukamsikia mtumwa wako
mwenyewe ali anakutukana.
mwenyewe ali anakutukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Usije ukabeba kila maneno. Biblia inasema wazi, hakuna mwenye asiye na dhambi hapa duniani.
Ndio.
Hakuna kabisa, kila mmoja anatenda dhambi, hata wateule, kwa sababu sisi ni wanadamu.
Ndio.
Lakini Biblia inasema ili kwamba ukaweze kuidhibiti nafsi yako, ni lazima habari zingine zitakuja na ni uzipishe, ni kama usiwe utazisikia, bali ili kwamba ukaweze kudhibiti nafsi yako, ili usije ukaweka hasira ndani yako. Mbarikiwe kwa hiyo.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Ninamalizia kwa kusema ya kwamba tembea na muuza marashi nawe utanuka marashi, lakini tembea na muuza mavi ama mnuka mavi nawe utanuka Pigia Yesu makofi.
mavi.
Kwa hiyo kama sisi wateule, ndege walio na mabawa sawa kuruka pamoja.
Wacha turuke pamoja katika kudhibiti hasira zetu. Ninamalizia kwa kusema karanga ni tamu sana, lakini ukiipewa sufuria nzima, kesho ukiiona utaikimbia. Tunaenda na kiasi. Tumemalizia hapo. Barikiweni sana. Makofi kwa Yesu.
Amina.